Sisi twaswali, athari ya swala ni nini? Kila kitu kina athari yake. Angalia, ukisujudu sana kwenye nini, usiwacha athari kwenye nini? Ile ni athari ya mtu kusujudu sana. Iko wapi athari ya mtu kuswali? Wallahi, kuna mwanachuoni mmoja nimesikia maneno, niliona kama ndio mwanzo kusikiliza hii habari mimi, na pengine baadhi yenu leo utaona pia ni mwanzo kusikiliza hii habari. Asema ukitaka kumjua mwenye kuswali usimwangalie msikitini. Msikitini watu wote maswahaba, watu wote, watu wasali, watu kwa imam, na wasali dhuhur, wasali asr. Ukitaka kumjua mtu hasa anayeswali muangalie nje baada ya sala. Vipi maisha yake na mke wake? Vipi maisha yake na majirani? Vipi muamala wake na watu katika biashara? Hal huwa sadiq? Hal huwa kadhib? Je, ni mtu wa khiana? Ni mtu mkweli? Ni mtu mwaminifu? Vipi yuamiliana vipi na watu? Kwa sababu gani? Asema athari ya sala hiyo yaonekaniwa kwenye maisha ya mtu. Hapa ni dakika 10 tu swala, shaka tukua dakika ngapi kusali? 10 dakika. 10 dakika. 10 dakika ongeza na 10 dakika, 5 salawat, 50 dakika. Fanya saa katika masaa 24. Jisali moja tu ndio wewe wasali, sawa wala la? Yani hiyo ndio swala. Lakini ukitaka kumjua mwenye kuswali hakika, muangalie kule nje, ndio utaona athari ya sala yake kule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yule ambaye akiswali hakika swala yake yamkanya na uchafu na maovu na munkar, anakuwa kweli ni mtu mwema. Huyo mtu mtarajieni kuwa ni mswalina kweli, na kweli swala yake imeonekaniwa athari yake. Lakini ama kuja kuswali tu hapa tu na kilemba kizuri na kofia nzuri na kanzu nzuri, basi mtamuita tu naye waswali, lakini si katika wale wenye kusimamisha swala. Aswali tu lakini hasimamishi swala. Kwa hiyo mtu kuswali kwa kudumu ndio kusimamisha swala. Mtu kuswali kwa jamaa msikitini ndio kusimamisha swala. Yule ambaye aswali nyumbani aswali jamaa, anataka ajiulize swali moja tu, kwa nini kujenga misikiti? Tawili nyingi, oh, ikhtilafu ya wanazuoni, sijui mimi nitaswali nyumbani. Kwa nini kujengwe misikiti ikiwa hakuna dharura ya watu kuswali msikitini wala hakuna lazima? Lesh nutiba anfusana, na tumaliza pesa zetu misikiti mikubwa mikubwa, alafu watu si kila mmoja swali nyumbani kwake. Ikiwa yule Abdullah bin Umm Maktum na upofu wake hakusalimika, ambiwa kama usikilize adhana nenda msikitini, itakuwa sisi. Siku moja tulikwenda da'wa sehemu za Migori na ndugu yangu Hassan, tukamuona bwana mmoja kule aitwa Abdullah, na wallahi yeye ni Abdullah bin Umm Maktum. Mpaka tulimchukua video, nikaja Mombasa, ikawa ndio khutba yangu ya Ijumaa yote namzungumza yeye. Nikazungumza khutba inwani yake Abdullah bin Umm Maktum hadha al-asr. Wallahi yotembea kilomita 4 salatul fajr kutoka kijijini mpaka yani kwenda mjini kwenda kusali jamaa, hana mwenye kumshikilia wallahi alazim. Mara pambana na mambo asema njiani. Siku moja alishikwa na majambazi wawili, mmoja kwa mwenzake, oh, kipofu mwachilie. Huyu ana udhur, ana udhur kwanza kwa sababu ya amani Afrika kule hakuna amani akhi. Lakini pamoja na hivyo wallahi watembea mpaka kilomita 4, si mchezo ya akhi. Mtu kipofu aenda kutafuta salatul jamaa, na jina lake aitwa Abdullah. Huyu bwana tukaenda tukamtembelea mpaka kwenye nyumba yake. Wallahi muulize hasa, tulikwenda na gari, tulikwenda na miguu shekh, tulikwenda na gari, yani mwendo shekh, tena wallahi sio lami. Nawaambia wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya magari, mtu ana gari mbili, ana gari tatu, neema ya barabara hizi zetu mashallah kama carpet, neema ya mataa, kisha uswali nyumbani, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tariku sala kama alivyosema Sheikh Nuruddin Kishk, sinawaambia habari habakishi kitu. Nuruddin Kishk asema tariku sala afadhali mnyama kuliko yeye. Subhanallah. Jamani, haitutishi hii kwamba Iblis Allah akamlaani akamtoa katika janna? Iblis hajakataa kumsujudia Allah. Hebu fikirieni sana ndugu zangu, kila jambo likizungumza kaeni mulizingatie. Iblis hajakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Iblis aliambiwa msujudie Adam. Ile sio sijida ya ibada, ile ni sijida ya kupewa Adamu heshima. Akasema ana khairun minhu, vipi mimi nita? Kwa ajili hiyo tu, kibri hicho, Mwenyezi Mungu alimtoa katika janna na akamlaani.
Hebu ndugu zangu, tuwahurumieni ambao hawaswali, akhi, hawao ambao wamekataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wameamua vipi kupambana na Mola wao? Vipi wewe wataka kumwajihi rabbak aliyekuumba? Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim. Basi hatukumbuki, hatujui kwamba kule kuswali nahnu nuaddi shukra Allah tabaraka wa taala, sisi tunatekeleza shukrani ndugu zangu. Allah ambaye ametupa kila ni'am, huwa alladhi asbagha alaina ni'amahu wa in ta'uddu ni'mat Allahi. Ya akhi, uhai ulionao ni wake Allah amekupa, dunia unaoishi ni yake, riziki unaokula ni yake jalla jalaluhu, maji unaokunywa. Hebu someni zile ayat ambazo ziko katika suratul Waqia. Mwenyezi Mungu ana maswali yauliza, sisi hatukai tukafikiria. Allah awapeni maji, haya maji yangekuwa chumvi yote mngekuwaje nyinyi? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Sisi tukaa tukiweka sufra tukipapia tu mabiriani, makuku, manyama, mamaharagwe. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, angalia asli kile chakula kimetoka wapi. Anna sababna almaa thumma shaqaqna al-ardha faanbatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan mataan lakum.
والأنعام.
Alafu baada dhalik taakulu tatakabbar swala nini ma turid tuaddi shukra Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila yahmadullah alayhi, na alikuwa akinywa yahmadullah alayhi, sababu ajua hizi ni'am zote zarudi kwa Allah. Wallahi, tunaposwali sisi ndugu zangu tumshukuru Mungu subhanahu. Hatuna lengine la kumfanyia Mungu, tutamfanyia nini? Wala msione hata kule kuswali kwamba tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.